Tumekuwa tuna wimbi kubwa sana la mparaganyiko, mvunjiko na kutokuwa na ndoa. Nani alaumiwe kwa ndoa hizi za kizazi cha leo ambao maarifa, hekima na ufahamu havizingatiwi?
Maandiko yanasema, Mungu mwenyewe amesema, Muumba sasa anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosewa, wanaangamia, wanaangamizwa. Yaani kinachowasababisha waangamie ni kukosa maarifa.
Maarifa.
Na katika Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza anasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Sasa mafundisho unayatafuta. Kwa mfano unapokuja hapa Rinazon unapata maarifa. Sasa ukikwepa mafundisho hupati maarifa. Kwa hiyo wewe ndio wa kulaumiwa. Sasa maarifa yanatafutwa. Sasa wewe umekaa hutaki kutafuta maarifa. Ndio maana unakuta serikali makini inakuwa inahakikisha watoto wote lazima waende shule. Na wewe mzazi kama unaonesha uelewi, basi wanakuwa wanakuelewesha wakati mtoto anapelekwa shule. Na wewe wanakuelewesha vile vile. Maana kukaa na mtu asiyefahamu ni hatari.
Rinazon Ministry, asante sana kwa sababu unatufuatilia. Kama vitu havitakuwa vizuri, hakuna kulaumiwa, ulaumiwe wewe kwa sababu hautafuti maarifa.